Siri zake, na katika hekima ya kimungu ambayo hata mimi mwenyewe ninaendelea kujifunza katika hekima hiyo. Siwezi kudai kwamba nimejua yote, kila siku ananirekebisha na kunikosoa. Ninajua vitu vipya kila kukicha. Mungu anapenda kutufunulia vitu vyake kwa wakati, maana wakati mwingine tukifunuliwa vyote ubongo hauwezi kubeba. Tazama jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Utaanza kuhitaji tuition fee sasa. Mtu anapotoka kwenye giza nene, anapokuja kwenye nuru, akimulikiwa na nuru kali kwa wakati mmoja, macho yanaathirika. Kwa ni hekima kumleta katika nuru hatua kwa mpaka macho yazoee. Ndio sababu ukiamka usingizini ghafla ukianza kuangalia nje huwa unafikicha macho, maana unaumizwa. Ndivyo ilivyo katika nuru ya kiroho. Paulo anasema kwamba tulikuwa tumekufa kiroho akatufufua. Lakini kuna lugha ya pili Paulo anaitumia, anasema ya kwamba hapo zamani nyie mlikuwa katika giza, lakini akawaleta katika nuru yake. Popote unapoona giza unamaanisha uongo, unapoona nuru inamaanisha ukweli. Sasa Mungu hatufunulii ukweli wote mara moja, anatufunulia hatua kwa hatua. Ndiyo sababu sio vizuri kusema mimi ukweli huu nimeujua na ndio huo. Wewe sema kwa sasa nimefunuliwa hiki, maana unaweza kufunuliwa kingine kesho. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Wanafunzi wa Yesu wenyewe, Yesu alikaa nao. Maneno Yesu anawaambia, anasema nina mengi ya kuambia lakini hamwezi kustahimili. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawafunulia. Sikia, hata na mimi kuna vitu najaribiwa kuvifundisha mbele ya watu, lakini Roho Mtakatifu ananishika break. Anaambia watu watakupiga mawe, sio kwa sababu umekosea, ila ni kwa sababu umeleta kitu kabla ya wakati. Tunaanza kuelewana sasa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua anapotufunulia. Sasa na kuchokoza tu, usije ukahitimisha, usipende kuhitimisha, ila mimi nakuchokoza akili yako ifanye kazi. Tuchukulie wewe ni Laban, mtumishi wako ni Yakobo, umempa kuchunga ng'ombe, mbuzi na kondoo. Unakuja kumgundua asubuhi au jioni, mchana, baada ya mbuzi kula wameshiba, wanaenda kunywa maji. Anawazuia mbuzi na kondoo wako asiende sehemu ya kunywa maji kwanza. Anaenda anakata mti kipande, anakichonga kinakuwa na sehemu ambayo ina maganda na sehemu ambayo haina, alafu anatanguliza zile fito kwenye maji, ndipo anaachilia mbuzi na kondoo wanaenda kunywa. Utamuita nani? Mbona mnaogopa kusema? Obvious. Naenda zaidi ya hapo. Twende zaidi ya hapo. Unakuta mtu anakuja na fimbo, alafu ile fimbo alipoishika akiitikisa tu namna hii inabadilika inakuwa nyoka, alafu akigusa tena inarudi inakuwa fimbo. Na wewe ndio umeona peke yako hicho kitendo. Alafu huyu mtu unamkuta yuko mimbarani anahubiri, utamuita nani? Tunaanza kuelewana sasa. Akili yako inaanza kufunguka kidogo sasa hivi. Tuliza ubongo ili uanze kuelewa. Shetani hajawahi kuumba chochote, sio muumbaji. Msije mkampa hiyo heshima, maana hajawahi kuwa, ila anajua formula ambazo sisi hatujui. Tazama jirani yako, mwambie unaanza kuelewa, unachanganyikiwa. Amesemaje? Anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa, eh? Haya, tukubaliane. Muumbaji ni nani?
Shetani anaumba haumbi? Wakati Musa aliposhika ile fimbo ikawa nyoka, wachawi walitengeneza kutengeneza. Uchawi upo haupo? Wanafanya vitu wafanyi vitu. Nguvu wanatoa wapi? Simeona tunaweza kuchanganyikiwa sasa hapo eh? Haya, nguvu wanatoa kwa shetani, ndivyo tunaposema. Lakini ukweli uko hivi, shetani hana nguvu, ila anajua kanuni. Nimesema relax, usiwe na haraka. Niko Mombasa, kwa hiyo sitahangaika sana na kubadilisha misamiati ya Kiswahili. Hapa tuna umeme unafanya kazi, si ndio hivyo? Umeme huu ambao unafanya kazi, kuna feni zinacheza hapo, zinatupatia upepo. Umeme huo huo tunaweza kuutumia kwenye fence za nyumba kwa ajili ya security, ambapo mtu akishika anapigwa shoti. Kweli si kweli? Umeme huo huo tunautumia kupikia. Umeme huo huo ninaweza, kama kuna mtu ambaye naona huyu mtu ana shida, anakuja kuingia nyumbani kwangu, na huyu mtu najua kabisa sio mtu mzuri, ninaweza kuunganisha umeme kwenye geti la nyumba yangu, kwenye geti la mlango kuingia ndani, nikaweka umeme, akija kugusa apigwe shoti. Umeme ni mbaya au mimi ndiye mbaya? Naona majibu yanatofautiana sana. Kilichobadilika ni umeme au ni matumizi? Kuna ambao wanaanza kuelewa taratibu. Na mimi lengo langu sio kumaliza ubiri, lengo langu ni kufundisha tuanze kuelewana. Yesu mwenyewe anasema wana wa dunia hii katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wa nuru. Hiyo sentensi sio sifa, ni masikitiko. Yaani Yesu anasema wa kwangu kama wangelikuwa na akili kama hawa wengine walivyo, tungekuwa tuko mbali sana. Lakini mimi nimechunguza nikasema, hivi ni kwa nini Mungu ana nguvu kuliko shetani? Lakini bado Yesu ana complain. Yesu anasema hawa wamekuwa na nguvu, wamekuwa na hekima zamani, wamekuwa na hekima kuliko hawa kwangu. Kwa nini Yesu analalamika? Nikagundua hizi falme mbili zina mifumo miwili tofauti ya uendeshaji, na kila mfumo uko tofauti na mwingine. Kwa mfano, ufalme wa Mungu mfumo wake ni mfumo wa hiari, kutawaliwa kwa kupenda, kila kitu kwa kupenda. Ufalme wa giza unalazimisha na una manipulation. Umeona tofauti yake sasa? Mungu hataki umpende kwa vitisho. Shetani anataka umpende kwa vitisho, anakutishia mpaka umfuate. Kwa ukimsikia Yesu anasema hawa wamekuwa na hekima kuliko, ni kwa sababu wale ufalme wao umejaa manipulations. Ufalme wao umejaa force. Nendeni mkasome kitabu cha Ufunuo kwa muda wenu vizuri. Mwaka huu tunasoma kitabu cha Ufunuo, tunasoma kitabu cha Desire of Ages, tunasoma kitabu cha Daniel kwenye hili kanisa kwa hii miaka yetu mitano yote. Kitabu cha Ufunuo ukikisoma vizuri utagundua mpinga Kristo au mnyama anapokuja katika utawala wake, utawala wake ni wa mabavu, ni wa kulazimisha. Ambaye hana alama ya mnyama hatauza wala kufanya nini? Umeona anapolazimisha sasa. Ufalme wa Mungu wenyewe haulazimishi. Ufalme wa Mungu unataka umfuate Mungu kwa hiari, kwa kumfahamu, kwa kumtambua. Kwa napoanza kufundisha siri za ufalme, ujue kuna kanuni za kifalme, na kila atakayezijua akazifanyia kazi katika maisha yake ataona matokeo. Haleluya. Ataona matokeo. Nataka ubongo wako utulie. Unajua ukiwa katika utulivu ndipo unapokea. Ukiwa unahangaika sana sana sana, ukiwa kwenye stress huwezi kupokea. Nakumbuka wakati Yesu anaenda kumfufua mtoto wa Yairo. Naongea na watu au na binadamu? Mnakumbuka hiyo story eh? Wakati uko njiani anakwenda Yesu alikuwa na umati mkubwa wa watu. Yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu akamgusa. Tuko sawa? Biblia inasema damu yake ikafanya nini? Ikakoma saa ile. Ilipokata Yesu akasema kuna mtu amefanya nini? Amenigusa. Mnakumbuka mabishano yaliendelea pale.
Ndugu yangu anaitwa Petro akaja akaibuka akamwambia Yesu, cha kushangaza ni nini? Umati mkubwa umekugusa. Yesu anasema hapana, huu mguso ni mguso tofauti. Na anatoa sababu, anasema nguvu zimenitoka. Jiulize maswali, ni kwa nini watu walikuwa wengi siku ile, wenye magonjwa walikuwa karibu na Yesu? Kuna ambao walisongamana naye mpaka walimsogelea Yesu, hawakupokea uponyaji, hawakufunguliwa, wote walikuwa pale wengi. Ni kwa sababu katika ufalme wa Mungu kuna kitu kinaitwa power of intention. Anasema mnaweza mkaja wote hili kambi letu la Ziwani hapa, mkawa mmekaa mmetulia, lakini kuna mtu ambaye amekuja hapa, kilichomleta kwenye hili kambi, amesikia kwaya ya Mathare iko hapa. Sasa mimi nitaenda kwaya nisikilize, kwa sababu intention yake ni kwaya. Atabarikiwa na kwaya, atafurahia, stress zitaondoka, lakini hatapata baraka za rohoni. Wale ndugu zangu wengine wa kwaya wengine wanaitwaje wale? Redemption. Ameambia wako hapa sasa, nitaenda, yani siwezi kukosa. Redemption wanakuja. Hilo kama sikose. Atakuja na atasikiliza wimbo wake vizuri, na akitoka hapa amefurahi, nimewaona. Hatapata baraka za rohoni kwa sababu intention yake haikuwa hivyo. Naanza kuwagusia tu kanuni za kifalme ili nawachokoza, tujagusa, nataka akili yako ipate kitu. Njoo kwenye matoleo hivyo hivyo. Kuna watu watatoa sadaka hawataondoka na baraka. Kuna mtu atatoa zaka hataondoka na baraka. Na si kwamba eti hajatoa, ametoa, ila nini kilimsukuma kutoa? Paulo anasema kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Power of intention. Ufalme wa Mungu una kanuni, kuna siri ziko hapo. Ili siri usipozijua utakuwa ni mtu unayekuja kwenye ibada unatoka hupokei, unakuja kwenye ibada unatoka. Kuna mtu hapa anakuja kwenye kambi mwanzo mwisho anakuambia bana, mimi Pastor Mbaga namuona kwenye TV, nataka nimuone hivi. Ataondoka hivyo na hiyo. Lakini kuna mtu amekuja kwenye hili kambi hapa amekaa, anakuambia huu ni wakati wangu wa kupokea nguvu za kiroho, siondoki Bwana mpaka unibariki. Atapata. Kuna vitu naviona hata wakati mwingine watu wana argue kuhusu uwezo wa Mungu mitandaoni, natazama, kuna vingine najibu, kuna vingine natazama tu sijibu, nasema kuna siku atakutana na nguvu ya Mungu ataelewa. Vitu vya kiroho sio vya kubishania. Haleluya. Usibishanie vitu vya kiroho, kwa sababu vitu vya kiroho ni lugha za rohoni, zinaeleweka kiroho. Wakati mwingine havina logic. Nami nitakuuliza swali, niambie logic behind kugusa vazi la Yesu alafu damu inakoma. Haina logic. Na mimi nitakuuliza logic behind mtu kujichovya kwenye maji mara saba alafu akitoka ukoma anafanya nini? Haina logic. Ufalme wa Mungu nasema siku ukisarenda ukamwachia mfalme afanye maamuzi ya kwako, siku ukimwambia mfalme, ninakuamini katika utendaji wako, mimi niko na wewe, ninakutrust, vyovyote utakavyoniambia, nimekuachia maisha yangu, utaona matokeo. Tunaimba nyimbo lakini hatutafakari. Ajaponiongoza njia mbaya, turudie, ajaponiongoza, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote, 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 sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Haleluya. Ni rahisi kuimba, ni kitu kingine kuishi. Siku moja nilikuwa nabatiza mahali, kaingia nikabatiza. Wakati nabatiza, kuna vituko vilikuwa vinaendelea nje ya maji, na ubaya Vilikuwa vinafanywa na washiriki, vikanikera kweli kweli, kwa sababu naendelea kubatiza nakuta kuna vijana wamepangwa kama 10, 5, 6, wana mawe ya kutosha, wanarusha mawe pale kwenye ubatizo. Tunapobatizia kwenye mto, sehemu ina maji mengi, wanarusha, wanarusha. Kila kusema kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, na mawe ni mingi. Nikamwambia shemasi. Shemasi anambia endelea. Endelea kubatiza. Mimi nikaendelea, naendelea, naendelea. Lakini kumbuka na mimi ni binadamu. Kwa hiyo natawala emotions. Mara sikia hasira. Watu wanafanya kitu gani hapa? Walikuwa ni watu 10. Baada ya kubatiza tumemaliza, tunatoka. Nabadilisha nguo kule, nikamwita mchungaji. Nikamwambia mchungaji, hivi ni vitu gani vinafanyika hapa? Na wewe ulikuwepo unaona na umenyamaza kabisa. Ulikuwa uone wale watu walikuwa wanarusha mawe wakati tunabatiza? Sema niliwaona. Sasa kwa unafanya nini? Sasa mimi ndo niliwapanga. Pastor, unapanga watu warushe mawe mimi nikibatiza? Anasema ndio. Mwambia kwa sababu gani? Anasema pastor, samahani, sikukuambia. Huu mto una mawe. Kwa hiyo tulikuwa tunarusha mawe ili uwe salama. Kuna saa Mungu anakutendea vitu na kasirika na kukereka, lakini aliruhusu vitendeke ili uwe salama. Ngoja nikwambie, hata huyo mwanamume ambaye uko naye kwenye ndoa unaona kama anakusumbua, huyo mwanamke anakusumbua mpaka unatamani. Wanandoa mlioko hapa, mshukuruni Mungu aliyeumba ubongo na mafuvu ya kichwa yakaficha vitu huko ndani, hatuoni kila kitu. Ukifunguliwa ukaona mwenzako anapokuwazia, kuna saa umekaa tu pale unakutazama mwenzako anakariri andiko huko kichwani hadi kifo kiwatenganishe. Hilo andiko lingeeditiwa na umeshajifunga. Na nimewaambia wanandoa wote, msije mkachanganya mafaili. Kuanzia kesho kuna vitu navigusia mchana kuhusu ndoa. Ndoa sio mkataba, ni agano. Ukichanganya mkataba na agano utakufa na stress. Haleluya Bwana. Ndoa sio mkataba, ni agano. Na vijana wanapoingia kwenye ndoa huwa hawaanzi kufikiria kwanza. Na sisi wachungaji tuna utaratibu wetu, hatukuingizi kwenye ndoa mpaka uingie kwenye maagano. Na yale maagano mnayafanya nyie wawili, na unasikia mmoja kabisa anazungumza. Kuna kipengele tunawaachieni, unaongea, unasema nashuhudia watu wote walioko hapa. Unatamka agano. Kuna kipengele kagumu kwa shida na kwa raha. Au kipengele hapo huwa tunafikiri hivi, kwa nini kawekwa? Kanawekwa kwa sababu wakati mnapochumbiana mara ya kwanza kabisa, ile urafiki unavyoendelea, hii prefrontal cortex hii hapa inafanya kazi kidogo sana. Yaani inafanya kazi kwa asilimia ndogo. Ningeambiwa mimi kuamua, sijaifanyia research, lakini naongea kwa mtazamo wangu. Inafanya kazi kwa asilimia 30 tu, 70 yote haifanyi kazi. Pastor, hatuja kuelewa. Prefrontal cortex inahusika na swala la logic, analysis na kufanya maamuzi. Ukiona umeovertake gari alafu mkagongana na mtu, ni kwamba prefrontal ili underestimate speed na distance. Kwenye ndoa wakati mnapochumbiana kuna homoni ambazo ndio zinaongoza. Ukijua habari ya neuroscience, kuna neurotransmitters ambazo ni kama waya lakini ni neurons. Kuna taarifa zinaenda, wengine wanaziita ni hormone, lakini ni neurotransmitters zinafanya kazi. Hizi zikifanya kazi zina shut down prefrontal cortex completely. Huyu unayemchumbia unamuona ni mzuri tu, yaani unaona vitu vizuri, hata kama ukiambiwa na wazazi unajua kuna A B C D, unakuwa kama Samson, unasema ndiye anayenipendeza. Sasa ukishaingia kwenye ndoa, ile imeingia kwenye ndoa, tumeanza mahusiano. Utafiti unakinzana katika hili, kwa hiyo bado hakuna conclusion. Lakini baadhi ya wanazuoni wa saikolojia wanasema ni kwa muda wa siku 90 tu mwanamume anaanza kupunguza ile mihemko yake Ndipo prefrontal cortex yake inaanza kufanya kazi baada ya siku 90. Kwa hiyo uzuri wote uliomvutia kwa huyu mwanamke, figa aliyoiona, rangi iliyomvutia, maumbile yaliyomvutia, prefrontal inamwambia kuna kitu beyond that. Anza kumchunguza vizuri, ndipo anaanza kugundua akipika mboga anaunguza vitunguu. Alikuwa haioni hiyo mwanzoni. Ndio maana inabidi waingizwe kwenye agano. Haleluya. Sasa wanaanza kujifunza taratibu taratibu. Takwimu inaonyesha kwamba nitaizungumzia kesho, talaka zimeongezeka kwa kasi kubwa, lakini moja ya sababu ni kwamba watu wanaingia kwenye ndoa kabla hawajajua ndoa. Na tukisema kujua ndoa, watu wanafikiri tendo la ndoa. Kuna tofauti ya tendo la ndoa na ndoa. Ndio njoo kwenye mambo ya kiroho. Watu wanaingia kwenye maagano na Mungu kabla hawajaelewa vizuri utendaji wake. Mungu anasema nimekubali kuwaingiza hivyo hivyo mje kwangu kwanza, na taratibu taratibu nitaanza kuwafundisha siri, mkizijua mambo yenu yatakuwa vizuri kabisa. Niliwaambieni sasa hivi kwa neema ya Bwana Mungu na mimi ananifundisha kila kukicha. Nimekuja kugundua kwamba sitaweza kutembea maeneo yote, hata kama nipewe dunia nzima. Sitaweza kuwafikia watu wote hata kama nifanyeje, maana mimi ni mtu, nina damu na nyama. Kwa hiyo nimejiweka zaidi katika uandishi. Ninaandika idea zote, mawazo yote ambayo yananijia, ninaandika, natengeneza. Na nikitengeneza skeleton naziacha, kila nikipata wazo nakuja naliongeza, naliongeza. Nina wataalamu wangu na mimi ambao wananisaidia, wako behind the scene, ambao hawaonekani. Nikishamaliza zile idea zote na wapo wanahariri. Wanaambia mchungaji, hapa ongeza hii, wanaongeza hii, hapa weka hii, hapa kuna research umeisema haiko sawa. Tuna kitabu hiki kiangalie mchungaji vizuri. Ninatoka na kitabu kinaitwa Beyond Love. Kwamba usije ukadhani kwamba ndoa ni kupendana. Kuna watu wanaachana bado wanapendana. Mungu atusaidie sana. Sasa ndio kwenye ufalme wa Mungu. Nimekutana na watu ambao wamemwacha Mungu kabisa. Wanakuambia mimi simtaki Mungu. Ukimuuliza kwa nini, anakupa sababu zake. Ukisikia sababu ni kwa sababu kuna picha ya Mungu aliyokuwa nayo ambaye siye. Nimekutana na bwana mmoja, tumesalimiana tu hapo, nitazama sasa, Pastor Mbaga, kwenye TV unaonekana mrefu. Ni kwa sababu alikuwa na mbaga wake kwenye nimeshafika maeneo mengi wana mbaga wao. Wengine mnajua kuna mzungu mmoja alitoka Marekani anakuja Dar es Salaam, ameelekezwa na bwana mmoja alikuwa anafanya kazi UN, ni Nigeria. Sasa ameleta mtoto wake pale, nimempokea airport, ananikazania. Nataka nikamwone Pastor Mbaga leo leo. Mimi ndio nimempokea airport. Sasa haamini mpaka anampigia yule bwana simu. Hebu nielezee, anafananaje? Akamuelezea, sema mwisho mzungu hakuelewa. Akaniambia sasa inawezekana nikamuona leo. Nikamwambia huyu unayesema naye ndiye. Asema hapana, baba yako, yaani baba yako kuja nyumbani. Na yeye ana mbaga wake wapi? Ndivyo inavyokuwa. Unajua kuna saa unaona Mungu amekudisappoint, lakini sio Mungu, ila wewe ndio hujamjua. Na uzima wa milele ndio wafanye nini? Sio wa kufahamu. Kufahamu ni kujua kuna ni ile tu kuelewa kwamba kuna Mungu aliumba mbingu na nchi. Kujua ni kumuelewa kwa. Fungua kitabu cha ni Luka nafikiri, kama nitakuwa sijakosea. Luka sura ya 8. Yule dada yangu anayesoma sijui leo ana microphone. Utasoma fungu la 8 na la 10 mpaka la 10, 8 mpaka 10. Mmepewa microphone. Okay, sawa.
Inasema, zingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100.
Ndio.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, Mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Ndio. Stop dada yangu hapo. Na watu wote naomba mniangalie. Niangalieni. Mkinitazama wote sitaanguka, msiwe na wasiwasi. Niwaulizeni swali. Ukisoma, umeanza fungu la ngapi? La 8. Ukisoma fungu la 8, hapo anapoanza kusema mwenye masikio ya kusikia ni fungu la ngapi? Fungu la ngapi? Anza tena, anza.
La 8 inasema, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa 1 kwa 100.
Haya, soma. Ndio. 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 Ndio.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Ishia hapo. Na waulizeni wote. Jamani, narudia tena, mimi sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo tuongee, tuzungumze. Na ulizeni swali. Ukipata hiyo picha anapoanza kuongea, Yesu anatumia sauti gani? Na akiongelea habari ya mwenye masikio anatumia sauti gani? Anaanza na sauti gani? Kristo wa neema yote. Yesu anaanza na sauti gani? Ya upole. Anapokuja mwenye masikio anafanya nini? Anapaza. Mzazi wako akipaza sauti anamaanisha nini? Msisitizo. Twende vizuri sasa. Anasema mwenye masikio ya kusikilia afanye nini? Ina maana kuna mtu ana masikio lakini sio ya kusikia. Yesu anasema usije ukamuona mtu hapa ana hili ngozi hapa ukafikiri anasikia. Anaweza akasikia vitu vya mwilini lakini asisikie vya roho. Yesu anasema hapa kuna vitu natakiwa mvielewe. Hebu tuende kidogo hii akili yetu ichangamke zaidi ya hapo. Mnakumbuka story ya Yesu alikuwa anasema ni nani kwenu ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa jiwe? Alafu akimuomba samaki atampa? Unajua hiyo story ukisoma ukaiacha hapo hapo ili huwezi kuelewa. Hiyo story ukitaka uielewe lazima uangalie Agano la Kale. Kuna matukio yanayofanana ila Yesu ameyaficha. Watu wa kompyuta wanajua kitu kinaitwa encoding. Kuna vitu vinafichwa ndani. Mtu wa IT kuna formula akiziona anajua nikichukua hii nikichanganya na hii inatoka hii. Kwa mfano, herufi zote unazoona kwenye simu yako, namba unazoziona kwenye simu yako, hiyo 1 2 3, hiyo A B C D, yote katika computer science ni 010101. Nitazama, umeelewa au nimekuchanganya? Mamangu, nimekuchanganya. Narudia kwa ajili yako. 010101. Hiyo 01 wanajua formula yake, ikichanganywa mara fulani inazaa A, ikichanganywa mara fulani inazaa B, ikichanganywa mara fulani inazaa C. Kwa mtu wa kompyuta anajua ili ukipress hiyo B itoke B, anajua hizo ni 01 ngapi zimezaa B. Lakini mimi mtumiaji wa simu sihangaiki na 01, mimi najua kuna maisha yameenda. Usitafute kujua kila kitu kuhusu Mungu, fanyia kazi ulizofunuliwa. Haleluya. Kwa kuna masikio ya kusikilia. Sasa anapoongea habari ya mtoto akikuomba mkate unampa jiwe. Nani walipewa mikate? Walililia mikate kwenye Agano la Kale? Nani walililia samaki? Mmesahau mpaka vitunguu saumu na makomamanga yametajwa kwenye listi pale. Walililia. Haya, tuje kwenye hii. Ukisoma hiyo mfungu la 8 ambalo dada yangu amelisoma hapo, ukikimbilia tu ikazaa moja 100, nyingine ngapi?
Alafu anasema mwenye masikio ya kusikilia asikie. Kuna kodi imefichwa humo ndani, nataka leo nikufichulie uanze kuielewa. Nenda ukasome story ya Isaka kwenye Biblia. Isaka katika baraka alizopewa anasema, bado pasa sijakuelewa. Kodi gani imefichwa hapo katika mfano ambao wenye masikio ya kusikia ndio watakaoelewa peke yake. Mnakumbuka niliwaambia nampenda Elisha, maana katika maisha ya Elisha alitaka double portion. Haleluya. Sikiliza, Yesu anaposema ufalme wa Mungu, alafu akaanza kutafsiri huku chini, akaelezea vitu. Kuna vitu huko bado alikuwa ameficha kwenye kodi, hawakuelewa. Viko hapo tena ameficha, lakini nataka hii kodi tuifichue pamoja, utoke hapa. Katika ufalme wa Mungu, baraka za ufalme zikiwa ndani yako, umekuwa designed, Mungu amekutengeneza katika principle ya multiplication, not plus. Mtazame jirani yako, mwambie umechanganyikiwa au umeelewa? Amesemaje hapo? Ameelewa eh? Hajaelewa? Wangapi wanasema nadakua kidogo hapo? Haya, wapo. Ufalme wa Mungu hauendi kwa plus. Ufalme wa Mungu principle yake ni multiplication. 100. Hilo andiko Yesu amenukuu baraka ya Isaka. Mungu amekusudia mtoto wa kifalme atakapopanda moja avune 100. Haleluya. Lakini ndivyo inavyotokea kwenye maisha yetu, tuwe honest. Ndivyo inavyotokea. Kuna kitu tumechemsha hapo, kuna kitu tumekosea. Lazima tukiangalie vizuri hapo. Wewe nisikilize sasa hivi, nisikilize tu dadangu, nitamruhusu asome mafungu anayosalia. Sasa hivi nataka unisikilize vizuri. Ukisikiliza sana utaelewa kuliko unavyoandika. Sikiliza sasa hivi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, usiandike. Toa kichwani tu. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia fungu la 22, Mungu anapomuumba mtu pale, kuna vitu amesema, anasema wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani, lakini na nchi yote pia. Neno ambalo limetumika pale, ukisikia wakatawale, ni military term, sio neno la kutawala kawaida. Pale Mungu anatumia kuna monarchy statements, lakini kuna military terms katika Biblia hiyo hiyo. Hapo anaposema wakatawale alitumia military. Kuna maneno yanatumika jeshini, hayatumiki uraiani. Haleluya. Huwezi kuta hapa kanisani mtu anamuona akiniona anasema afande. Lakini kule jeshini ukisema afande ni sawa. Neno ambalo limetumika ni subdue. Lile neno linatumika pale ambapo jeshi linapopiga, linaposhinda, likishinda wale walioshindwa wanaamrishwa kufuata amri ya aliyeshinda. Haleluya. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Nguvu ya kifalme itakuwa ndani yake. Huyu mtu akienda kwenye ardhi, anatakiwa aikomandi ardhi imsikilize. Wow. Bado, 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 bado. Fumba macho. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, mfanye kila mmoja aelewe, akaitumia nguvu hii kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Shetani hawezi kuleta nguvu ya kichawi mpaka atafute mtu, kwa sababu kuna nguvu iko ndani ya mtu ambayo haipo kwa shetani. Unaanza kujitambua sasa uwezo wako, eh? Umeumbwa kwa mfano wa nani? Na kwa sura ya nani? Yaani kuna vitu shetani hawezi kufanya mpaka wewe, kwa sababu anajua kuna vitu hawezi. Sasa mimi nawaambia watoto wa Mungu, kama mna nguvu iliyoko ndani yenu kubwa kiasi hiki, kwa nini msiitumie kwa baraka, mnaitumia kwa laana? Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake. Kwa nini asiseme mguu? Nashukuru Mungu maana nikiwaangalia mnaanza kuelewa sasa. Kwa nini asiseme mguu? Kwa nini asiseme mkono? Anasema ulimi. Anasema kwa huo tunaweza kubariki na kwa huo tunaweza kufanya nini? Kulaani. Ukiongea tu habari ya baraka na laana, simple like that, huwezi kuelewa maana iliyoko behind it. Neno baraka na laana ni spells.
Ni kitu ambacho kinarushwa kwa nini? Kwa maneno. Mama yako wewe akishika tumbo lake akisema tu, kama sijakubeba miezi 9 hapa tutaona. Hiyo sentensi imeharibu maisha yako. Hakuna atakayekuja kuharibu biashara yako ila hiyo sentensi moja tu. Hiyo sentensi moja tu. Unashangaa wateja wanakimbia. Unashangaa wanakimbia wanaenda wapi? Kuna sentensi moja mamako alitamka. Alishika tumbo tu. Alivyoitamka tu ile sentensi ilitoka moyoni, ikavuta nguvu zote za kushambulia biashara yako. Na mimi Roho Mtakatifu anakusaidia, unaanza kuelewa sasa. Mamako ametumia nguvu aliyopewa na nani? Na Mungu. Lakini matumizi yake ameamua yeye mwenyewe. Mwenye masikio ya kusikilia anafanya nini? Msione nikiwaambia kila wakati, ukiamka asubuhi jibariki. Sema nimebarikiwa na Bwana. Haleluya. Unapolala, wakati unapolala usiku, unapoenda kulala, mara tu usingizi unapoingia katika akili yako, ile homoni yetu ya usingizi inaanza kufanya kazi. Ubongo unahama kutoka kwenye conscious, una operate kwenye subconscious. Ndio maana unapumua, mapigo ya moyo yanaendelea kama kawaida bila kuyaamrisha, maana subconscious ndio inayofanya kazi. Na niwaambie, subconscious ndio inayoendesha gari barabarani. Kama hujaelewa sema rudia. Unapoendesha gari kwa mara ya kwanza, unakuwa makini kuangalia brake, unakuwa makini kuangalia mafuta, unakuwa makini kuangalia ile gia yako, si ndio hivyo eh? Unapo master, inapokuwa recorded kwenye subconscious, unaweza ukaendesha hata uangalii. Unajua brake iko wapi, unajua mafuta yako wapi, unajua gia iko wapi, unajua clutch iko wapi. Nini kinakwambia clutch iko hapa na ukosei? Ni subconscious. Tulia kidogo hapa, Roho Mtakatifu akusaidie. Unapoenda kulala, ubongo una operate kwenye subconscious. Acha kulala na matatizo na misongo. Ukilala na matatizo na misongo, una rekodi kwenye subconscious, utakuja kuoperate kesho kwenye matatizo. Shetani hataki ujue, maana ukijua hawezi kukuingilia. Na mimi nikwambie hivi, nendeni eneo lolote ambalo lina wachawi wa aina yote ambao unawajua wewe na nguvu zao zote. Wewe katika moyo wako dhamiria tu kwamba siogopi chochote, na umaanishe na usiweke hofu yoyote. Hakuna anayeweza kukuloga hata akuwekee kitu gani. Kuna limitation. Moja ya lango ambalo linatumika sana ni hofu. Sasa unaniambia mchungaji, ina maana kwamba inatakiwa tusio waoga? Hapana, hata Abrahamu alikuwa muoga, hata Daudi alikuwa muoga, lakini hawakuruhusu uoga uwatawale. Haleluya. Haleluya. Unaanza kunielewa sasa? Wewe umeumbwa katika hali ambayo si ya kawaida, ila hujajitambua. Na kwa sababu hujajitambua ndio maana unasononeka na maisha, unapambana, una msongo. Na shetani anasema mimi kuna vitu siwezi kuvifanya, lakini nitakuongoza uvifanye wewe. Shetani hawezi kukunyonga, ila atakusababisha wewe mwenyewe ushike kamba. Shetani hawezi kukupa sumu, ila yeye mwenyewe anakuongoza mpaka uweke sumu. Ukimwambia no, hafi mtu hapa, hawezi kuweka sumu kwenye mdomo wako. Yeye kazi yake anakuongeza kwamba maisha ni magumu wewe. Maisha ni magumu, bora uondoke, bora uondoke, maisha ni magumu. Nenda ukashike kamba kabisa. Na unaenda na anakutia moyo, anakuambia hakuna anayekupenda, hakuna anayekujali. Ona watu wanapokuchukia. Kwa hiyo ni bora ufe. Na mimi nataka nikwambie hivi, katika haya maisha hata Mungu hapendwi na kila mtu. Sembuse Mungu aliyeumba. Kwa nini utafute kupendwa na watu? Usitafute approval za watu, tafuta approval ya Mungu. Na Mungu mwenyewe anasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Hapo unasema pastor, huyu Mungu ni wa aina gani? Ni Mungu ambaye mlevi aliyeko baa sasa hivi, ambaye sisi tunamuona mdhambi, Mungu anamtumia malaika. Huyu ndiye Mungu tuliye naye. Sasa mwenye masikio ya kusikia na asikie. Dada yangu, endelea kidogo hapo. Endelea kidogo. Fungu la 9. Sikiliza vizuri.
Inasema, wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake ni nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine Kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe.
Wewe uko kwenye kundi gani? Wewe uko kwenye kundi gani? Sasa unitazama. Haya maneno hata mimi ninavyoongea, msifikiri kwamba sikumbani na upinzani. Nakutana na upinzani sana. Nakutana na watu ambao hawaelewi. Nakutana na watu ambao wananiambia mchungaji hapana. Na mimi nakubaliana nao. Lakini namshukuru Mungu. Nakutana na mtu mmoja ambaye aliwahi kunipinga miaka 5, akaja kukubali fundisho baada ya miaka 5. Anasema ndio naanza kwa hiyo mimi sina shida yoyote. Mimi ninachofuata ni kile ambacho Mungu anasema. Na Mungu akisema kitu mimi sibishani naye. Na wa challenge nyinyi. Mbinguni tunaenda. Hiyo haina shida kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini nataka niwaambie, jitambueni, chukueni mamlaka yenu, msikubali kumwachia shetani atese familia zenu. Hiyo kitu msije mkaikubali. Usikubali adui atese biashara yako. Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza, lakini nasema huo ujinga achana nao. Kupitia Kristo Yesu tumemilikishwa tena. Haleluya. Tumemilikishwa tena kupitia Yesu Kristo. Acha ujinga wa kuomba maombi ya kulalamika. Unaonyesha status yako ni ya chini wakati ni ya juu. Biblia inasema tumeketi pamoja naye. Haleluya. Lakini watoto wa mfalme hawajui, unakuta nao wananyong'onyea na wamechoka. Yaani ulimwengu ukichoka na wenyewe wamechoka. Njoo kwenye hoja ya afya. Mimi ninaamini kwa asilimia 100, Mungu hajakusudia tuteseke na magonjwa. No. Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu hizo pesa zote ulizonazo ziishie kwenye dialysis. No. Hizo pesa zingeenda kusaidia watu wengine. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Mnafahamu hilo andiko? Linasema unaanza kufanikiwa wapi? Uwe na afya njema kama roho yako ifanikiwa. Relax, relax, relax. Usikimbie, usikimbie, usikimbie. Uwe na afya njema kama roho yako. Hapo kuna reflection. Kilichoko ndani tutakiona wapi? Pastor bado na mimi nasema tutaelewana tu. Natoa mfano. Naogopa vitu vingine kuviongea mbele ya watu kwa sababu watu wana hatari ya kuiga pasta bila kuangalia muktadha wa maisha yao. Kwa sipendi uige kila kitu kwa sababu muktadha ni tofauti. Nakupa mfano. Mimi naamini hivi. Nikifanya uzembe katika afya yangu mimi mwenyewe, nikipata ugonjwa, simlaumu Mungu. Ni makosa yangu, lazima niwajibike, lazima nitubu, nimwambie Mungu anisamehe, nisubiri aniongoze, natokaje kuwa na afya njema. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo usikimbilie kuomba maombi ya kulalamika. Mbona mimi Mungu ninaumwa? Mbona imekuwa? Hakuna. Haya ni maombi ya lawama. Kubali kuwajibika. Mwambie Mungu kuna mahali nilicheka hapa. Kuna mahali nilikosea. Kwa mfano, huwezi kuniambia unategemea kuwa na afya njema. Unapiga sahani nzima ya wali, alafu unaenda kutumia kompyuta. Bonge la wali limejaa. Ukitoka hapo tunakuuliza, unaenda kuchimba mashimo? Hapana. Unaenda kupasua mawe? Hapana. Unaenda kunyanyua vyuma gym? Hapana. Unaenda wapi? Na kazi za kutype. Unaingia, unakaa, una type. Wali uko tumboni. Kiwango cha sukari kinaenda, mwili unapambana, unapambana kutengeneza hiyo sukari ili isikudhuru, inapambana, insulin inatoka, mwisho insulin inazira, inagoma kutoka, unapata kitu kinaitwa insulin resistance. Ukitoka hapo kisukari kinaingia. Kisukari kikiingia, unatafuta mchawi, wameniloga. Niliponunua gari tu.
Uliza, wakati ulipokuwa unakula wali na chapati kwa wingi bila kufanya mazoezi, ulitarajia nini? Sasa unaweza ukamwomba Mungu, Mungu nisaidie, niponye ugonjwa wa kisukari kwa muujiza. Unasubiria Mungu ashushe muujiza, ukipima sukari imeshuka pia, unakuta muujiza hautokei. Unafunga na kuomba, Mungu anakupeleka kambi la ziwani. Pa! Ukiwa pale pale ziwani unasikia pastor anaongea, wali unaongeza sukari, unashtuka, ndio chakula ninachokula kila siku. Unaanza kupunguza lishe. Huo ni muujiza wa Mungu, amekuletea muujiza kupitia taratibu za afya. Haleluya. Mfano mimi sasa hivi ukiniuliza kanisani tunapofundisha masomo ya afya, najua nasikilizwa na wafanya maamuzi wengi katika ngazi za kanisa kama hizi. Mimi ukiniuliza kabisa una recommend nini? Tuwe na watu wanne katika masomo yetu. Wanne muhimu sana. Moja, mtaalamu wa lishe. Sio kila daktari ni nutritionist. Mbili, tupate medical doctor atufundishe magonjwa na madhara ya dawa. Hiyo ni area yake. Mtu wa nutrition atufundishe nutrition. Na yeye pia akifundisha lazima tumuassess. Maana kuna school of thoughts nyingi ziko hapo nje. Zingine mimi nasikiliza kwenye mtandao mpaka nasema mtu akifuata hii atakufa kesho. Tupate mtu mwingine watatu, mtaalamu wa psychology atusaidie stress management. Tuko sawa sawa? Medical doctor usije ukasema tu naye anajua stress management. Yeye amesoma introduction. Huyu mtu hapa wa psychology yeye amesoma general. Lakini pia amegawanyika katika makundi mengi ya psychology. Kuna psychotherapist ambao mwingine tu anahusika na ndoa peke yake tu. Kuna mwingine ni wa addiction peke yake. Lakini tukimpata huyu wa general atatusaidia sana. Mtu wa nne ambaye ni muhimu sana ni physical therapist. Ni mtu muhimu kuliko mnavyoweza kufikiria nyie. Nimewaambia hapa jana tu kuna zoezi nimetoa hata Jeriko nilisema. Mtu mmoja amenitext jana akacheka akasema, "Pastor, nimejaribu kufumba macho, nikanyanyua mguu mmoja, nikapiga chini." Unasema hapa nina shida gani? Nikamwambia tafuta mtu wa physiotherapy. Hawa watu ma physiotherapist hawa, wao kazi yao wanaelewa mambo ya mobility ambayo mtu wa nutrition hawezi kujua, medical doctor hawezi kujua, lakini physiotherapist yeye anajua. Na kama umeanza kupata maumivu ya magoti, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, usikimbilie kufanya mazoezi peke yako, mtafute huyu mtu akuelekeze. Kwa sababu gani? Kuna mengine ukifanya ndio unaua magoti. Mtazame jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Msidanganywe na mitandao ya kijamii. Unaona mtu anaposti kwenye Instagram, kama una maumivu ya miguu, haya anza kufanya hivi, fanya deep squat. Unaanza hapo unaanza tu hivi. Unasikia? Hivi imetokeaje? Nenda ukamuulize mtu ambaye ni mtaalamu wa physiotherapy. Yeye atakwambia cha kwanza kabisa lazima tufanye. Na natoa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi natafuta ushauri kwa wataalamu ambao nawafahamu na heshimu profession zao. Kuna mazoezi nilikuwa nataka kuyafanya. Dokta mmoja mtaalamu wa hiyo akaniuliza, akaniambia unajisikia? Nikamwambia najisikia tu vizuri. Unaweza kushuka mpaka chini? Nikamwambia nashuka vizuri mpaka chini. Hakuna maumivu yote unayasikia? Nikamwambia kuna maumivu nasikia kidogo kwenye goti moja ambalo nalitumia sana kuendeshea gari. Akaniambia basi nakushauri usije ukafanya mazoezi mpaka uje tulicheki goti kwanza. Uliwahi kupata ajali? Sijawahi kupata ajali. Akanisimulia, tukafanya x-ray. Baada ya basi huna shida, endelea na yale mazoezi yako kama unavyotaka. Mwingine alipoona anayafanya yale mazoezi akaniuliza ni ya nini? Baba tu nimeamua sasa hivi nafanya mazoezi kwa sababu relax. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mazoezi na ubongo. Ukitaka uwe smart, fanya mazoezi. Ukitaka uwe unafikiria kwa level ya E wakati uko kwenye 5G, kaa tu. Brain ita search Yaani ile unakuja kuelewa kipindi kimeisha. Watu walishacheka ndio unaanza kucheka. Vile ni ile ya saa ile. Mungu atusaidie sana. Hata hapo nilipokuja nina raba zangu za kuvuta. Kuna aina fulani ya raba za kuvuta. Natembea nazo. Ni simple, unaweka tu kwenye begi lako unasafiri nazo. Ziko tatu. Ni kama bands fulani. Ziko tatu. Katika mazoezi ambayo nimesema is the best according to me, ni hayo ya hizo bands za kuvuta. Kwa nini? Ni kwa sababu unaweza kufanya mazoezi mengi. Hata ukiniambia kwamba niende kunyanyua vyuma, sina haja ya kunyanyua vyuma. Ile kitu nikikanyaga hapo chini, nikivuta, ile resistance ambayo naipata ni sana mtu ambaye amenyanyua chuma gym. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu tumia akili, utoe hela gym au ununue hivi tukafanyie nyumbani. Kule Tanzania mimi natokea kabila la Wapare. Mpare hatoi hela bila kupigia mahesabu. Yuko hapo muulize. Ukimwambia Mpare naomba 1000, akiweka mfukoni hivi, akitoa inatoka 1000. Unajiuliza vidole vina macho? Amezipanga, anajua zikoje. Kwa hiyo nikienda ya tatu. Anasema ninyi mmejua siri za ufalme wa Mungu. Mimi wakati nasoma masuala ya neuroscience nilishangaa. Hata kuna nilipenda sana chuo nilichosoma kwa sababu mkimaliza moduli moja lazima uandike contextual project. Wanakuambia baada ya kumaliza tuambie kwenye kazi yako ya uchungaji hicho kitu ulichokisoma kitakusaidia nini? Nimekuja kugundua yafuatayo. Sayansi yote ipo kwenye Bible. Yote. Nimesoma hiyo vyote. Kuna power of gratitude, jinsi ubongo unavyobadilika mtu akiwa anashukuru. Biblia imesema shukrani kwa kila jambo. Nimeangalia wanapoelezea habari ya stress inavyoharibu immune system. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa, lakini moyo uliopondeka unakausha nini? Mifupa. Njoo kwenye science. Science inasema kuna bone marrow. Kwenye bone marrow kunatengenezwa immunity, zinatokea hapo, zingine ziko kwenye gut. Biblia imesema kila kitu. Njoo kwenye masuala haya ya mazoezi, kila kitu kipo kwenye Biblia. Haleluya. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za nini? Za ufalme. Siri ya ufalme mojawapo ni nini? Siri ya ufalme inasema baba yako amekuumba ili ufanikiwe. Ukiona una underperform, tatizo sio baba, tatizo ni consciousness. Hujajijua wewe ni nani. Nataka kabla sijafunga nikuchokoze tena, ili mchana jioni napokuja kuchambua hizi siri tujengee hapo. Hebu relax kabisa, relax, tuliza brain yako vizuri. Umewahi kumwaza mtu alafu unashangaa na kutext? Umewahi kumfikiria mtu alafu unashangaa anapita hapo? Umewahi kutafuta kitu unahangaika kukitafuta ukiona, lakini deep within unasema nitakipata tu. Alafu unashangaa baada ya siku tatu nakuta kiko. Kuna power within you. Na nyamaza kidogo ili anze kuingia kwenye akili yako. Vijana wako hapa wananisikiliza vizuri. Najua kuna watu wako hapa wa vyuo vikuu wanasoma, mnasoma biology, mnasoma psychology, mnasoma engineering, mko hapa, nenda mkaangalie theory inaitwa epigenetic. Utakuja kugundua kwamba Mungu ameweka nguvu ya uponyaji ndani yetu ambayo mpaka DNA inasikia komandi ya mawazo yako. Wataalamu wa psychology ambao mnasoma kidogo, huenda mlishakutana na hii story kwa mwalimu wenu wa psychology. Walifanya research hii, walikubaliana wanafunzi na mwalimu wao. Mwalimu aliwaambia, nataka nionyesheni power ya epigenetic. Wakasema sawa, lakini tukubaliane watu 10 tufanye mchezo mmoja kwa ajili ya kijana mmoja mwanafunzi wa psychology. Kaambia sawa. Anasema tutamuona kila mmoja kwa muda tofauti, na kila mmoja atamshangaa na kumwambia amebadilika. Kila mmoja atamwambia amepona. Kila mmoja atamwambia wa lugha tofauti, alafu tuone matokeo. Wakakubaliana na profesa. Yule jamaa alipokuja tu, jina lake limenitoka kidogo, yule mwanafunzi alikuwa ni mtu wa nchi za Kiarabu, anasoma Amerika. Wakati amekuja darasani pale, mtu profesa ndiye akaanza kumsalimia, akasema, "Are you okay?" Yeye akasema, "I'm okay." Okay. Are you sure? Akamwambia, "Prof, I'm okay." You look like sick. Sema, "No, I'm okay." Profesa akasema, "Okay, tuendelee na darasa." Akaendelea kufundisha. Ile anatoka nje tu, mwanafunzi mwingine akamfuata. Sasa njoo. Sema, uko sawa? Mimi mbona niko vizuri sana. Mbona umekonda overnight? Sasa mimi mbona niko fit? Mpaka jamaa ndo anajinyosha sasa. Niko sawa kabisa. Kapima. Akaondoka. Akaendelea na maisha yao. Baada ya nusu saa anakuja mwingine, naye anambia, "Halo, vipi, uko sawa?" Sasa niko sawa sawa. Uso wako uko, niko sawa kabisa. Kweli? Hivi umepima hivi karibuni afya yako? Nimepima. Uko vizuri kabisa? Niko sawa. Walipomaliza wale watano, yule jamaa alilazwa hospitali. Ugonjwa haujulikani. Nimesoma kitabu kinaitwa Your Brain Listens. Yaani kila unachojiambia mwili wako una react. Na hiyo power ile, ndio maana kwenye ndoa ninaombea ndoa na kuombea wanandoa, kwa sababu kama kuna eneo la kukuponya ukaishi maisha marefu ni ndoa. Kama kuna eneo la kukuua ufe haraka ni ndoa. Ndoa, vitu vyote viwili vipo hapo. Ukiweza kwenda nayo vizuri utaishi maisha marefu mpaka utashangaa, lakini ukienda nayo vibaya utaondoka kabla ya muhula wako. Maana kwenye ndoa ndio sehemu pekee ambayo kuna mtu hukubaliani naye, lakini mnalala kitanda. Jeriko pale alikuwa anaambia wanandoa, inakuwaje mko wawili kwenye chumba mnaongea, lakini mwenzako anaongea sauti mpaka anaambia sauti ya juu punguza, watu watasikia. Psychology inasema anapoongeza sauti ni kwa sababu kule ndani anakuona uko mbali, kwa hiyo anakupigia kelele. Mungu atusaidie sana. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Shukuruni kwa kila. Hiyo ni siri ya ufalme wa Mungu. Moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa. Hiyo ni siri ya ufalme wa Mungu. Katika hiyo sasa ndipo tunasema hesabu baraka moja. Waliwaingiza watu katika mashine ya kupima brain, wakaweka watu wawili, wakaweka zile mashine. Mmoja akaambiwa, kazi yako wewe, andika vitu vyote Mungu alivyokutendea. Akawa anaandika, wanaangalia reaction ya ubongo. Mwingine akaambiwa, wewe andika vitu vyote ambavyo hujapata. Huyu ambaye alikuwa anaandika vitu ambavyo hajapata alizalisha cortisol hormone nyingi, stress hormone. Ubongo wake ulikuwa unafanya kazi kwa tabu, kufikiri kulishuka. Aliandika baraka alizalisha homoni ya furaha. Ubongo ulikuwa unafanya kazi vizuri na aliproduce zaidi. Ukitaka ufanikiwe, kuwa na diary yenye listi ya baraka za Bwana. Acha kuongea matatizo. Bwana hujambo, si jambo lakini hapa. Kuna mzee mmoja na miaka 90, nampenda sana yule babu. Anajipikia mwenyewe tena. Kabla sijaondoka ziwani, kati ya vitu ambavyo nina appreciate naweza nikasahau. Nashukuru mnanipa uhuru wa kule niliko niwe wa kufanya vitu vyangu mwenyewe. Yaani mimi nawashukuru kwa ajili mimi napenda hiyo style. Najua kuna wengine wanatamani yeye pastor akija lazima atengenezewe kila kitu. Mimi sio wa design hiyo. Mimi napenda ile kuzunguka. Kwangu mimi ni baraka. Huyo babu nilikuwa ana miaka 90, anapika mwenyewe, anaenda huko anafanya hivi, anaosha vyombo, anafanya hivi. Sasa huyo babu imekuwaje? Nakuja kusoma kwenye science ya psychology nikagundua siri ifuatayo. Wamama mpo? Kumbe kuosha vyombo na kusafisha nyumba kunaondoa stress.
Brain yako haijui pia na uchafu wa kwenye brain. Kwa hiyo unapoosha ikiondoka, brain na assume na ule pia umefanya nini? Umeondoka. Ndio maana ukiniona na mahubiri yangu yote niko hapa naongea, napiga story na nyie, status yote utakayonipa nipe, lakini mimi naingia jikoni, napika, naosha vyombo kama kawaida, ninatengeneza mwenyewe kila kitu, najichemshia chakula, ninakula, nina enjoy. Nikiona uchafu chini nachukua dekio ninafuta. Pale jikoni hakuna pasta, kuna mtu. Juzi wakati naondoka nyumbani, mtoto wangu mdogo wa mwisho anaitwa Messi, alikuwa kananichekesha, nilikuwa natengeneza kitu sasa kamekaa. Akaniambia, "Baba, sasa upike tena kwa sababu kiukweli baba nikwambie, ukipika chakula chako ni kitamu kweli kweli." Sasa kwenye psychology sio kwamba chakula cha baba ni kitamu, ila baba anapika mara chache. Kwa kwanza na wenyewe wanashangaa, Mungu atusaidie sana. Ukiosha vyombo unaosha ubongo wako. Ila tu wanaume, ukianza hili zoezi, mke wako awe pembeni, kwa sababu kuna vitu hujui. Na wewe mama, mwanamume haongozi kwa komandi, atakimbia hilo jiko. Sugua upande huu hapo, atakwambia we tusimame. Ukitoka hapa kwenye makambi, nenda ukabariki kazi za mikono yako. Usisubirie pastor aje akubarikie. Mafundi wa kushona nguo, acha kusema nimejishikiza hapa. Unafukuza malaika. Ukiulizwa unafanya kazi wapi, waambie mimi ni fundi wa kushona nguo. Ni tena napenda ile lugha, nina kiwanda. Wakija kuangalia nakuta mashine hii, unaongea kwa imani. Haleluya. Acheni stories za pia. Unafanya kazi gani? Bado sina kazi. Unafukuza malaika wa kazi. Kuna kazi Mungu amekuita kuifanya. Fumba macho. Tunakushukuru Mungu kwa siri za ufalme. Leo tumegusa hii moja tu, japo tumepapasa katika hizi zingine, ila na mimi nakusihi Mungu ukawatendea watoto wako hili, wanaosikiliza na walioko hapa, katika kazi njema ambazo wanafanya, na kusihi mawili yafuatayo. Anayefanya kazi ya kiuchumi ambayo sio wito wake wa yeye kuja duniani, anafanya kitu ambacho sicho, ninakusihi kwa neema yako ukampe sikio la kusikia sauti yako, akatoke kwenye hiyo kazi, hata kama ana feel comfortable kiasi gani, maadamu sio wito wake uliomuita, mtoe ili akafanye ulichomuitia. Jambo la pili, yeyote ambaye anafanya kazi uliyomuitia katika wito wake, iwe ni ufundi, iwe ni engineering, iwe ni daktari, iwe ni nurse, iwe ni mwalimu, iwe ni mkulima, iwe ni mfanyabiashara, ninamwombea baraka hii, atakapopanda moja akavune 100. Na Baba, ninakusihi ukaweke kumbukumbu katika akili zetu ya kwamba katika yote utakayotubariki ni wewe ufanyaye kazi ndani yetu, na hizi siri unatufunulia, tusijiinue wala kuangalia hekima zetu, tusitegemee akili zetu, tukutegemee wewe ukaongoze mapito. Neema yako inatosha. Mbariki kila mmoja. Jioni utakapotuleta tena mchana baada ya chakula, vipindi vinavyofuata vyote, mkono wako ukaonekana. Lakini kuna wale watu ambao umewaandaa kwa ajili ya ubatizo katika kambi hii, tutakapowaita jioni, ukawasikizishe sauti yako ili wakatoke kabla hujafunga mlango wa rehema. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu abariki.